Wizara yetu imeendelea na jitihada za kuhamasisha matumizi ya mbolea ili kufikia kilo 50 ya virutubishi kwa hekta moja. Ukiangalia katika hali halisi sasa hivi matumizi ya mbolea hapa nchini bado hayajafikia kile kiwango ambacho sisi tunahitaji. Mpaka sasa hivi kwa wastani tunatumia kilo 23 kwa hekta moja. Wakati nchi za Afrika zilipokutana kule Abuja, Nigeria mwaka 2006 zilikubaliana kwamba lazima tuhamasishe, tuhakikishe kwamba matumizi yanafikia kilo 50 kwa hekta. Sasa kutokana na hali hiyo basi, sisi kama serikali tuliamua kuchukua jitihada za kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi, tunawaelimisha juu ya matumizi sahihi ya mbolea, lakini pia kuona kwamba tunachukua kila utaratibu unaowezekana. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo tulikubaliana ni kuanzisha mfumo wa ununuzi wa mbolea wa pamoja ambao unaitwa Bulk procurement System. Lakini pia tulichukua jitihada za kufuta baadhi ya tozo zilizokuwa zinatozwa katika uagizaji wa mbolea na taasisi mbalimbali, tukazifuta na tukapunguza. Na zaidi ya hapo tukaja na utaratibu wa namna ya kusafirisha mbolea kutoka maeneo mbalimbali, kutoka kwa wazalishaji kule inakonunuliwa nje ya nchi, lakini kwa wazalishaji mbalimbali. Lakini pia tukawa na utaratibu wa kupanga bei elekezi. Lengo hasa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbolea kwa bei nafuu, lakini zinapatikana kwa wakati, lakini pia ni zile ambazo zinakidhi ubora wa mahitaji ya ardhi yetu. Sasa katika kuanzisha utaratibu huu wa ununuzi wa pamoja, lengo ilikuwa ni kupunguza gharama. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kwamba tukiagiza kwa pamoja, maanake tutakuwa na economies of scale, maanake unanunua kwa pamoja, ukisafirisha sasa zile gharama zinapungua. Na katika kuhakikisha hilo, serikali tuliamua kwamba kwa kanuni ambazo tulijitungia, tuliamua tuanze na mbolea aina mbili ambazo ni mbolea ya kupandia, yani mbolea ya DAP, lakini na mbolea ya kukuzia ambayo ni urea. Lakini kwenye taratibu zile tulikubaliana aina tano za mbolea zitatumia utaratibu huu. Mbolea hizo ni urea, DAP, NPK, KENI na SA. Sasa kwa sababu utaratibu huu ndio ulikuwa umeanza kwa mara ya kwanza, na sasa ni mwaka karibu almost wa tatu toka tumeanza kutumia huu utaratibu, bado tunasimamia mbolea mbili, ya kupandia yani DAP na urea. Kwa mwaka ujao tunakusudia kwamba sasa tumeanza matayarisho, mbolea zote tano ambazo zinaelezwa kwa mujibu wa kanuni zetu zote tutaziagiza kwa mfumo wa pamoja. Toka tumeanza mwaka huu wa 2019 2020, toka msimu huu uanze mwezi wa 10 11, na hasa katika maeneo ya nyanda za juu kusini na maeneo mengine, sote tumeshuhudia mvua nyingi sana zimenyesha katika kila mahali. Na watu kwa mwaka huu wamehamasika sana katika kuhakikisha kwamba wanalima mazao mbalimbali, yao ya chakula, yao ya biashara, lakini iwe ni mboga mboga, iwe ni matunda. Kwa kweli hamasa ni kubwa sana. Na sisi kama serikali, kwa mfano Wizara ya Kilimo, tumejitahidi sana katika kipindi hiki cha Novemba mpaka hadi sasa hivi. Tumepitia mikoa yote, tumebakiza mikoa miwili kwa Tanzania nzima, Tanzania bara, ambao bado hatujaweza kufika, hasa sisi viongozi wa juu, yani kwa maana ya mawaziri na manaibu mawaziri. Lakini mikoa takribani 24 yote tumeifikia na tumeridhika kabisa. Kwa kweli hali ni nzuri na inaridhisha. Kama nchi tunahitaji tani 586,604. Hayo ndio mahitaji ya nchi kwa upande wa mbolea. Katika hizo hadi kufikia mwezi Februari tarehe 18 mwaka 2020, upatikanaji wa mbolea umefikia ni tani 491,659, sawa na asilimia 84 ya mahitaji ya nchi nzima. Kati ya mwezi Julai mwaka 2019 na mwezi Februari tumeshafanya tayari ununuzi au maagizo yale ambayo tumefanya kwa pamoja. Tumeagiza tani 17,832 za mbolea.
Za mbolea mbalimbali, lakini na visaidizi vyake vya mbolea, yani supplement, zote zimeingizwa nchini. Lakini kati ya hizo ambazo nimesema tani 17,157, mbolea hizo nyingi zimetengenezwa hapa nchini. Zote hizo ni zile zilizotengenezwa hapa nchini. Na katika kutengeneza hapa nchini, manake kuna mbolea ambazo zimetengenezwa na kiwanda chetu cha Minjingu, lakini pia kuna viwanda vingine vidogo kama 10 ambao navyo vimetengenezwa. Lakini pia kuna kiwanda chetu kile cha Tanga kimetengeneza tani 675. Kwa hiyo sasa hivi kati ya mahitaji ya tani 219,000 za urea, hizo 136,000 tunazo. Sasa nini tutakifanya? Sasa hivi tumeweka mipango mahususi kuhakikisha hizi ambazo bado hazijaingia nchini zinaingia, na kile kiwango kingine kinachohitajika tuweze kukiagiza ili tufikie yale malengo.